Nasikia neema ingine inakwambia you are going to overcome, you are going to come up from this situation. Utatoka katika hii hali.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho.
Hebu angalia watu waliofukuzwa Jerusalem, watu ambao walifukuzwa ndani ya mji, watu ambao walikosa tumaini, watu ambao walikosa amani, watu ambao hawakuwa wanapona na wamejifungia kanyumba juu katika vitabu ya Matendo ya Mitume. Nataka kuonyesha vile neema inarudishaga mtu. Mtu ambaye hakuwa na neema, mtu ambaye alinyang'anywa usemi. Petro ndiye alikuwa anauza samaki zote huko Lake Victoria, ndiye alikuwa mtu wa fisheries. Kwa hivyo samaki zote zilikuwa zinaenda everywhere, ni watoto wa Zebedee. Lakini wamefuata Yesu wakafilisika, wameanza kujificha wasionekane. Luka ni daktari, amefunga njia yake ya hospitali, amefuata Yesu, wanatafutwa. Yeye anaambia mjinga, wewe uliacha kududuga sindano na ukakataa kazi ya tufuate huyu Yesu, tumemsulubisha amekufa. Wewe unatuambiaga mambo ya Yesu, Yesu hafanyai kazi. Yesu aweza kosa kufanya kazi ya leo, lakini neema alituachia ifanye kazi saa hizi. Haleluya, pokeeni. Waweza kosa kumuona Yesu kwa macho kwa macho, lakini utaona neema yake. Bwana apewe sifa. Waweza tusiwa uambie ni wokovu gani umeokoka, lakini siku ya leo nataka kuambia kuna neema. There is grace yaweza kukuponya. There is grace that can save you. There is grace inafanyaga utokelezee. Nataka tuangalie kufanywa upya.
Amen. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
God bless you. Unajua si lazima useme na mashekere baba bobo, rei mama mama. Leo umekuja na lugha ya madeni. Umekuja na lugha ya magonjwa. Wakati Roho Mtakatifu anapokuja anakuondoleaga lugha. Unaanza kuimba nyimbo zingine. Unapata hii kanisa badala mkuje mkimoni, Roho Mtakatifu anabadilisha. Mnaanza kusema nimemuona Bwana. Bible inasema walikuwa na lugha ya kifo. Lugha ambayo walikuwa wamekaa pamoja wakufe pamoja. Kuna wimbo ilikuwa inaimbwa kill me softly. So walikuwa wanataka kufa kufa soft. Lakini Bible inasema wakiwa pale neema ikaachiliwa. Guy. Bible inasema wakajazwa. Unanipata?
Ndio.
Wakajazwa na lugha ingine. Uliingia ukiwa na lugha ya madeni, ulikuwa unaingia na lugha ya machozi, lugha ya aibu, lugha yako, lugha ile unaongeaga ni lugha tu. Baada ya dakika kidogo, Ngai kweka atia riu? Ngai Mungu wangu nitafanya nini? Maombi yako ukiomba una lugha ya machozi, lugha ya maumivu, lugha ya machozi, lugha ya kuachwa, lugha ya maumivu. Bible inasema walikuwa na lugha ya kuua na Herode. Walikuwa na lugha ya kuuliwa na Herode. Walikuwa na lugha ya kwamba nilikuwa daktari anaitwa Luka. Sasa hii siwezi tibu mtu. Mimi ndio nilikuwa mkubwa wa fisheries katika lake ya huko kwao Bethany. Mimi ndio nilikuwa Bethany yote, hakuna samaki yote. Mimi najua ngege, mimi najua tilapia, mimi najua yote na kilo zake zote. Nikiwa Bethany mimi ndio nilikuwa na supply, lakini lugha yote akanyang'anywa. Shamba yake ya Eden akatolewa. Watu wakamdhihaki, lakini Bible inasema baada ya Pentekosto, Bible inasema walijaa lugha nyingine. Watu walikuwa wamepanga kufa. Watu ambao walikuwa wanataka wakufie huko juu, wasikufe na aibu. Makuire hado gakona-inĩ. Walikuwa wamejipanga kufa. Kuna mambo umejipangia, unaona sasa hii ndio mwisho wako. Hauna exit, lakini kunaye neema ikishuka, unakuwa na exit ya shida. Mateso ni mengi inakuta watu wa Mungu, lakini Bwana hutengeneza njia juu yao. Bwana apewe sifa. Yaweza kuwa kama saa hizi na humu tatu mistari ya 5 inatendeka kwako, ya kwamba nawe mtainuliwa nguo zenu, mtaonekana uchi wenu. Ate naye nguo za wanawake zitawekwa juu ya kichwa yao, wataonekana kitako yao.
Yes, kuwa mahali pote unaenda, haki umejaa aibu, kama vile iko katika kitabu ya Nahumu 3. Leo ninataka kukunenea siku ya leo. Ninasikia Mungu akuvalisha mtu nguo. Ninasikia Roho wa Mungu ambaye anatoa mtu kwa kona, ambaye anatoa mtu mahali amekosa matamko, ambaye amekuwa na lugha ya kukufa tu, anakuwa na lugha ya kuisha tu, anakuwa na lugha ya kumalizika, anabadilishana, neema inashuka, anampatia lugha ingine. Sisi tulikuwa mikebe, isipokuwa ni neema tukawa na dhamana. Ninaomba hata saa hizi Mungu akuongezea neema, watu bado yuko ako hata saa hizi pale umefika kule umetoka, alikuongezea neema na hata kumalizia Bethany.
Yes.
Sema sitakufia Bethany.
Sitakufia Bethany.
Sitakufia Bethany.
Sitakufia Bethany.
Bible inasema wakiwa pale juu ya nyumba, neno inasema ya kwamba wakiwa wamefika mwisho, wametolewa katika Edeni yao. Kule walikuwa madaktari, kule walikuwa wanatoa mambo ya samaki, kule walikuwa wanafanya biashara zao. Luka kule alikuwa anatibu watu, Yohana kule alikuwa anatibu watu, mahali pale alikuwa secretary. Wameshatolewa. Bible inasema wakajifunga mahali, daktari na businessman, mtu alikuwa na familia, wakajikukunyata mahali, wakasema waiting to die. Regardless there is a spirit, kunaye maneno inaongea, waiting to finish, waiting to die, waiting to finish. I'm feeling the grace of God. Nasikia neema ingine inakwambia you are going to overcome, you are going to come up from this situation. Utatoka katika hii hali, utatoka katika hii mambo, utapona, utaendelea, utafanikiwa, utaendelea.
Amen. Amen. Yes. In Jesus' name.
Watu waliokuwa wamengojea kufa. Imagine daktari, imagine mwanabiashara, imagine seremala, they are becoming in one category. Kama vile wewe mtoto wako, baba, bwana, mko mama yako, mko level moja, hamjui vile mtafanya. Mungu anaenda kuvunja hiyo na wamwagilie neema ingine.
Amen.
Sema ninaamini neema ikishuka
Ninaamini neema ikishuka
kama vile imeshukia mitume,
kama vile ilishukia mitume, hata mimi itanishukia.
hata mimi itanishukia. Niliingia nyumba hii na lugha mbaya, lugha ya kushindwa, lugha ya kilio,
Niliingia nyumba hii na lugha mbaya, lugha ya kushindwa, lugha ya kilio, lakini ninaamini nikiondoka hapa nitapata lugha ingine.
lakini ninaamini nikiondoka hapa nitapata lugha ingine.
Usikose chakula, chakula cha kiroho.